Nitaka nijue kwamba kuna mfano kati ulipokuwa unatufundisha jinsi ya kutoa, lakini nimepata kujifunza mfano mmoja wa Daudi wa Ibrahim alipokuwa anaenda kumtoa Isaka. Sasa nijaribu kujiuliza kwamba ilikuwaje Ibrahim alipokuwa anaenda kumtoa Isaka. Yalikuwa niseme kwamba niliona wokovu mkubwa sana juu ya Ibrahim pale alipokuwa anaenda kumtoa Isaka. Mimi najua wakati wote ukiwa unatoka na mtoto lazima utawasiliana na mzazi mwenzio, lakini sijui waliongea nini kati ya Ibrahim na mke wake wakati anakwenda kutoa sadaka. Alafu kingine ninachokiona, Ibrahim alikuwa na wafanyakazi wengi, na kuna kati ya wafanyakazi ambao walikuwa wameambatana nao wakati wa kwenda kutoa hiyo sadaka. Na ndio maana walimuuliza maswali kwamba hatuoni mwanakondoo, waliamini kwamba anaenda kumtoa. Alafu tatu ni Isaka mwenyewe wakati anaenda kutolewa sadaka, alipokuwa anaenda kutolewa sadaka, mwisho siku mwanakondoo anatokea ambaye Mungu amemwandaa kwa ajili ya kumfanya sadaka. Sasa ninachojiuliza mimi ni hiki, mfano huo kwa sasa ingekuwa mimi Thompson nimeenda kumtoa mwanangu sadaka, kwa bahati nzuri Mungu akatoa pia mwanakondoo. Hivi huyu mtoto akiwa amepona katika ile sadaka atanichukulia kama baba au atanichukulia, ataendelea na wokovu nilionao kama ulivyokuwa kwa Ibrahim? Maana ninachokiona mtu akihadisiwa tu kwamba baba yako alikuwa hatoi matumizi, akahadisiwa na mama yake, au baba yako alitaka kukua akahadisiwa na mama yake, sidhani kama atakuwa na upendo wa kukupenda mpaka kufa kwako. Sasa ninachojiuliza, ilikuwaje Ibrahim anaenda kumtoa na mke wake yupo, na huyo ndio mwanae wa pekee? Tofauti na mimi niko na watoto wanne, lakini bado sidhani kama mke wangu, kitendo tu cha kuanza kwenda kumtoa sadaka kwa Johnson, sidhani kama atapendezwa, inawezekana atanichukia milele mpaka kufa kwake. Asante.
Alipompa mtoto ile 900, mtoto akaanza kulia. Analia, anasema mimi baba unipendi. Mimi niliomba 1000, sasa iko 900. Mama yake akamwita, njoo. Akamwitia chumbani, akampa shilingi 100. Alafu akamkumbatia akasema, mama, ndio maana mimi nakupenda, nani kama mama? Wakati baba amesotea ile 900, mtoto ameishia kulia. Mama ametoa shilingi 100, alafu anamkumbatia na anaona mama amefanya jambo kubwa sana. Mama amemwitia wapi? Chumbani. Sasa umenikumbusha pale unasema kama atamsimulia mtoto kwamba babako alitaka kukuua au babako alitaka kukufanyia kibaya, bila shaka utaingia matatizo. Lakini inategemeana na utamaduni. Amina. Hebu lile swali lake la kwanza tujaribu kumjibu sote. Mtoto alikuwa ni wa Ibrahim na Sara. Ibrahim anamchukua Isaka kwenda kumchinja. Swali lako ni kwamba hakutoa taarifa, si ndio?
Yaani hata kama alitoa taarifa, yule mama anajisikia.
Yule mama anajisikiaje? Atajisikia sijui vipi sasa. Wakina mama sijui nyie mtajisikiaje? Kama ni swala la kujisikia, naomba nipate majibu kwenu. Mtajisikia? Mjaribu Ibrahim akamwambia, Ibrahim, naye akasema mimi hapa. Akasema umchukue mwanao Mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketeza. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Basi Ibrahimu akazitwaa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatwaa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Mstari wa 7, Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akisema, baba yangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo, kuni zipo, lakini yuko wapi mwana kondoo kwa sababu ya kuteketezwa? Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwana kondoo kwa hiyo sadaka mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja. Wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyosha mkono wake akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Ibrahimu akapaita mahali hapo Yehova Yile, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Alisimulia, nimependa tusome, ni mstari ambao tumeendelea kuusimamia, kuona watu waliomtolea Mungu na Mungu ile sadaka ikamgusa. Yaani Mungu aliguswa na sadaka zao. Mfano wake ni Ibrahimu aliguswa na sadaka yake. Tuliona matoleo ya Suleiman ambaye pia alimgusa Mungu kwa kutoa sadaka za kuteketeza 1000. Lakini tunaona sadaka ambazo zilimgusa Mungu. Tunaona Dorcas, sadaka yake ilifanya fufuliwe. Kornelio, sadaka yake kwenye Matendo sura ya 10 ilifanya Kornelio apate wokovu kwa sababu tu ya kumgusa Mungu. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia hawa watu, lakini sehemu kubwa tulisimamia eneo la Ibrahimu kumtoa Isaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa muulize swali kwamba alijisikiaje mke wake? Jibu ni kwamba kama angekuwa alijua angejisikia vibaya. Lakini Biblia hapa tuliposoma haijaandika Sara, taarifa zake hazijaandikwa. Haijaandika alijisikiaje. Amen. Labda kama ni mafikirio, turudi kuangalia utamaduni wa kipindi kile. Walikuwa wanafanyaje juu ya matoleo ya sadaka za kuchinja? Inavyoonekana kwanza, Ibrahimu hakumpa taarifa Sara. Sijui, lakini inaonekana hakumpa taarifa. Na aliondoka yeye na Isaka na vijana wawili. Na kule njiani inaonekana tunagundua kwamba Ibrahim pia alikuwa hajampa taarifa wale wafanyakazi wake wawili Wala hata Isaka mwenyewe alikuwa hajampa taarifa kwamba anaenda kufanya nini. Kwa sababu mstari wa 7 tunaona Isaka anauliza, baba, kuni tunazo, moto tunao, lakini sadaka ile mwana kondoo wa kumtoa sadaka hatuna. Ibrahim anamwambia atajitwalia huko huko. Inaonekana alikuwa hajampa taarifa. Bwana Yesu asifiwe. Na kipindi hicho kulikuwa na utamaduni wa kutoa sadaka ya kuchinja kwa mwana kondoo au mnyama aliye safi. Kwa sababu tunaona Isaka anapouliza mwana kondoo, ina maana Ibrahimu aliwahi kwenda na Isaka, au Isaka alijua kawaida yao wanakuwa na sadaka ya kuteketeza, wana kawaida ya kutoa. Kwa sababu kama wangekuwa hawana kawaida, Isaka asingejua. Na siku ile ya kwanza nilisema hivi, tunapotoa sadaka wakati mwingine tuwe tunashirikisha familia zetu, wao wanajua ni kawaida ya kutoa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Isaka alijua kwamba inatakiwa kutoa sadaka, lakini kwamba anaenda kutolewa yeye hakujua. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Labda swali lako juu ya mama yake kama atamwambia taarifa mbaya mtoto wake, na pia haijaandikwa, ni kufikirika. Ni kweli hayo matukio yapo tangu labda huko nyuma, kama hatujaona, lakini tunaona kwa familia ya Yakobo na mke wake Rebeka, tunaona kuna kamgawanyiko kidogo pale katikati ya baraka wakati wa Esau kubarikiwa na Yakobo. Lakini tunapata taarifa hizi katika dunia ya leo, kunakuwa na wakati mwingine taarifa ya mzazi mmoja kumweleza mabaya ya mzazi wa pili huwa yanagawa nini? Familia. Labda tu tusemee hapo kwamba hata kama haikuandikwa hapa Sara alifanya hivyo, kwamba kama leo kuna vitu kama hivyo tunavikemea katika jina la Yesu. Usimweleze mtoto juu ya mambo mabaya na juu ya ugomvi wako wewe na mume wako, ili kujitengenezea ufalme, ili kujitengenezea nafasi kama mama. Uweze kuacha, kama una mtazamo wako tofauti kuhusu mume wako, ubaki ni wa kwako, usiwaambukize watoto. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi nitakupatia. Amen. Mara nyingi wanawake wanaweza kujilinda kutokana na udhaifu wao. Amen. Kwamba anajua yeye ni dhaifu, kwa hiyo anatafuta nguvu. Hiyo inatokea, ndio maana anaweza kuwa anatafuta kueleza ubaya wa baba na kueleza kwamba yeye ndiye anayejitoa sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia uzembe wa wababa, hii niliwahi fundisha kwenye semina zetu za wanaume na kwenye ndoa. Wababa tunakuwa wazembe sana. Narudia tena, tunakuwa wazembe sana. Na kwa nini tunakuwa wazembe? Kila kitu unamwachia nani? Mama. Kila kitu mama. Katoto kamoja, mtu mmoja aliwauliza watoto wawili, hivi baba na mama nani ana hela nyingi? Katoto kamoja kalimjibu yule mtu, kalisema baba na mama ana hela nyingi. Akakauliza kale kapili, nako kale kapili kakasema mama ana hela nyingi. Akakarudia kale ka kwanza, kwa nini ana hela nyingi mama? Kale ka kwanza kakasema nikimwomba hela baba anasema sina, anasema kamwambie mama. Kwa hiyo baba kila kitu alichonacho anampa kwanza mama, na mama anafanya nini? Anampa mtoto. Kwa hiyo mtoto anajua mama ndio anafanya nini? Ana hela. Kale kapili kaliulizwa, kwa nini unasema mama ndio ana hela? Kalisema mama ana hela, ana nguo nyingi kwenye sanduku kuliko baba.
Na vigezo. Bwana atusaidie. Sasa ukija kwenye kale katoto ka kwanza ambako kanasema nikimwomba baba anasema sina, ananipa mama. Ni pale ambapo wababa hatuchukui majukumu yetu kama wababa, kila kitu unamwachia nani? Mama. Na unapomwachia mama, wengine wanalalamika, wanawake utasikia, yani kama ni mtaji bora nimlipe mme wangu. Toka aliponipa mtaji wakati tunaoana, nikimwomba hela za mboga za ule mtaji, miaka 10 imepita, ule mtaji bado upo. Nilikupa mtaji. Sasa mtaji wenyewe 10,000, mtaji wenyewe 20,000. Jamani. Kwa hiyo watoto wanasukumiwa tu kwa mama. Kila kitu kamwambie mama. Kama na yeye ana ujasiri kweli. Mmoja alisema mimi sasa nitaacha biashara kwa sababu biashara imekuwa ni mzigo kwangu. Kwa sababu kila kitu ni mimi. Yeye hela zake hazifanyi kitu chochote ndani ya nini? Ya familia. Kwa hiyo hiyo inatengeneza mama kutengeneza situation na udhaifu wake kwamba wa kujilinda. Na yeye anasema mimi nang'ang'ana kwa ajili yenu watoto. Sasa maana baba yeye afanye kitu. Baba yenu yupo tu. Hao watoto ndio maana anasema nani kama mama, wanaposti afu babu nasoma. Mama jembe, mama ndo kila kitu. Mama mwe na kiasi, mtatuua na pressure. Bwana atusaidie sana. Lakini masababisho yanayosababishwa na wanaume kukwepa nini? Majukumu yao. Haupaswi kukwepa. Mwanaume wewe ndio ATM ambayo haiishiwi hela. Hata kama hauna hela unasema subiri.